Hello, grace to you. Kwa majina naitwa Prophet Joshua Musa Meizon. Leo nataka nikwambie kitu ambacho yamkini kitapanua uelewa wako wa neno au fikra zako. Sikiliza, kama Mkristo, nachokwambia ukikipenda unaweza ukashare na mwingine. Ukisoma Biblia Wakorintho wa kwanza kuanzia mstari wa 11, mlango wa 11 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 16. Utaona Mtume Paulo anavyoandika, anasema hivi: je, hata maumbile hayaonyeshi kwamba mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Akiongea kwamba mwanaume kuwa na nywele ndefu ni aibu, lakini mwanamke ni vizuri. Kama kuna mwanaume atang'ang'ania kuwa na nywele ndefu, basi iwe hivyo, lakini kwa ajili ya kutokubishana, hatuna desturi hiyo kwenye utamaduni wao, lakini pia nasema na kwa kanisa la Mungu. Najua sasa hapo unavyoongea tusema basi ina maana kabisa Mungu hataki mwanaume awe na nywele ndefu. Sipo hapo kusema wanaume wawe na nywele ndefu wala wawe na nywele fupi, lakini nipo kusema kumbuka, Mungu ambaye alikuwa na Mtume Paulo ndo Mungu yule yule aliyemwambia Samsoni, usinyoe nywele zako kwa sababu wewe ni mnaziri wangu. Tunajua kabisa Samsoni alikuwa na nywele ndefu. Kwa kama nywele ndo shida, Mungu alimtumiaje Samsoni? Usisome Biblia ukakariri. Penda kuwa Mkristo ambaye unatumia Mungu anachokisema, sio Mungu alichokisema. Acha Mungu aongee na wewe saizi, sio alivyoongea zamani.